Karibu tena katika kipindi chako cha michezo kinachokwenda kwa jina la Fair Play, na hii ni Sanga Media TZ, ni chaneli yako pendwa, chaneli inayofanya vizuri sana kwa sasa. Lakini leo katika kijiwe chetu hichi bwana, tuko na ndugu yetu anakwenda kwa jina la Dr. Liki, ni miongoni mwa viongozi ambaye anatoka katika tawi la Simba Sports Club lililopo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Hivyo naye tutampa fursa aweze kuzungumza mawili matatu kulingana na mechi kadhaa zilizopita, lakini ikiwemo na mechi ya Simba Sports Club ambao kapata suluhu dhidi ya Fountain Gate. Lakini moja kwa moja sitaki nikukawize sana mtazamaji wa Sanga Media TZ, hebu twende tukaangazie kuondoka kwa kocha wa Young Africa ambaye katimukia kwenda katika mataifa ya nchi ya Kiarabu. Bwana Patrick, hebu uambie Watanzania. Tumeona hapa juzi katika mitandao ya kijamii tukajaribu kufuatilia kama kweli hizi taarifa zina ukweli ndani yake au la. Tukaja kugundua kama ni kweli kabisa kocha wa Young Africa tayari wamesitisha mkataba ambao jinsi alikuwa akifanya naye. Hebu kwa uelewa wako Bwana Patrick Luma, unahisi ni kitu gani? Je, Yanga kushindwa kufuzu klabu bingwa ndio ilikuwa ni chachu au chanzo cha kufukuzwa kwa kocha wake mkuu?
Asante sana, na leo tutakuwa wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhusu swala zima la Saidi Ramovic, kocha wa Yanga kusitishiwa mkataba kwa makubaliano ya pande zote mbili.
Okay.
Kwa mimi ninavyoona, yani Yanga kidogo kwenye ule uvumilivu wa makocha umekuwa mdogo, lakini still Ramovic bado alikuwa na nafasi ya kuendelea kuonyesha uwezo licha ya kufanya vibaya mashindano ya CAF.
Okay. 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 Okay.
Wameshindwa kufuzu, na moja azma ya Yanga Africa msimu huu ilikuwa ni kuvuka tena hatua za makundi kufika robo finali, lakini Ramovic ameshindwa kuwafikisha kwenye hatua.
Okay.
Pia Ramovic kabla ya Simba kupoteza juzi, bado alikuwa nafasi ya pili kwenye ligi.
Okay, okay.
Kwa hiyo ilikuwepo na ile kutokuwa imara sana kwa Yanga, japo Yanga uwanjani anacheza vizuri, ila matokeo tu wanapata, lakini bado zile vitu walivyokuwa wanavihitaji havikutimia. Kwa hiyo Yanga wamemfukuza, japo sijaona kama kwenye ndani ya pitch kama Ramovic alistahili kuondoka, lakini yote kwa yote hatukumjua Gamondi, hatukumjua nanili Nasreddine Nabi, amekuja mpya, tuangalie uwezo wake.
Okay. Naam, naam. Okay. Okay. Naam, lakini hiyo nadhani tutarudi siku nyingine kuja kuelezea CV za kocha mwingine mpya wa Young Africa. Labda alitoka klabu gani, ni baadhi ya klabu gani ambazo alishawahi kupita na kufanya makubwa sana. Hivyo tutarudi siku nyingine kuweza kulidadavua na hii tulione kwa kina. Lakini kabla sijaenda kwenye mada nyingine, kama nilivyosema awali, hapa katika kijiwe chetu leo hii tumetembelewa na miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Tunajua mchezo ni afya, mchezo ni undugu. Kwa hiyo naye tutampa fursa aweze naye pia kuzungumzia machache, hususani mechi, hususani kuondoka kwa kocha wa Young Africa. Tuone mwenyewe pia na mtazamo gani. Dr. Liki, karibu sana katika kijiwe chetu hiki ambacho tunazungumzia michezo hususani ni mambo ya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tutapita kidogo hata kuangazia mechi za timu za Ulaya.
Naam kiongozi.
Lakini kabla tujafika kote huko mbele, hebu je, una mtazamo gani? Nini maoni yako kuondoka kwa kocha mkuu wa Young Africa?
Mimi nikiwa kama shabiki wa Simba Sport Club kwenye tawi la Pugu Kinyamwezi hapa.
Okay.
Unajua mara nyingi hawa wenzetu wamekuwa kidogo wanapapara sana.
Okay.
Sasa na hizi papara siku zote kwenye masuala ya michuano, yani tunaweza tukasema kwamba ni kurudisha wachezaji kifikra nyuma.
Okay.
Kwa sababu mimi najua kwamba shamba lolote ni lile ambalo unaanza nalo mwanzo mpaka mwisho ili kujua kwamba ndani ya msimu mzima nini kafanya, faida na hasara lazima uzipate mwisho wa tukio. Sasa kumleta kocha alafu ndani ya siku mbili tena unamfukuza bila kuona matunda yake, hiyo ni kuto kujiamini kwenye michuano.
Okay.
Hiyo ni kuto kujiamini.
Okay.
Kwa sababu mimi naamini kwamba paka unaamua kumleta kocha kumtoa huko ulikomtoa, paka unamleta, na maana ulishamfanyia research bwana.
Okay.
Sawa bwana.
Ndio.
Ulishafanya research na kuona kwamba huyu kweli anafaa. Au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ukamchukua ukamleta kwako. Alafu leo hii baada ya siku mbili unaona kwamba hakufai. Alafu sioni kibaya alichokifanya. Mimi binafsi sioni kibaya alichokifanya. Lakini tumekuwa tumeona kwamba imekuwa ni sababu ya wao kwamba hata kocha mwingine aliondoka, walimpa baadhi ya mechi.
Okay.
Walimpa baadhi ya mechi na mwisho wa siku wakaamua kumtimua. Kufungwa kawaida, au sio? Kufungwa na Tabora ile kawaida, au sio? Sio wao tu wanaogopa nyuki, wako wengi ambao wanaogopa nyuki, au sio bwana? Ila ambao hawaogopi nyuki ni wale ambao wamezizoea.
Ndio, ndio.
Ndugu yangu wewe Sanga hapa, nikikupeleka saizi uende kwenye mzinga wa nyuki uende ukavune ile asali.
Ndio.
Sawa bwana, hautaweza, au sio?
Ndio.
Lazima mtafute mzoefu. Huyo mzoefu ndo anaweza akaenda akatoa ile asali mle na akakuleta wewe ukala. Au sio bwana?
Na ukisema kwamba mzoefu hapo unamaanisha nini?
Sasa nikisema mzoefu, Wana Simba, au sio? Simba Sport Club ndio yenyewe ambaye inaweza ikaenda ikatoa asali ndani ya mzinga wa nyuki. Tofauti na wao wenzetu. Sasa kufungwa kwa goli 3 imekuwa ni sababu ya kumfukuza. Mimi sikuona sababu. Ingelikuwa ni hivyo hata sisi tumeshafungwa mechi nyingi, au sio? Tumefungwa mechi nyingi lakini hatukuweza kumfukuza kocha.
Lakini Dr. Liki kwa Yesu kwamba Bwana Said Ramovic kufukuzwa kisa mechi moja ya Tabora sioni kama ni sawa, kwa sababu baada ya Tabora zimechezeka mechi nyingi sana, zaidi ya 5.
Niambie.
Na Naisa alipata matokeo.
Kacheza pia mechi za klabu bingwa 2, kacheza ligi kuu ya mwisho alicheza na alifunga mtu goli 4-1 bila sare. Sasa sioni kama mechi ya Tabora inabeba uzito sana kwa yeye kufukuzwa, kwa sababu barua chake kwa ndani yake.
Ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho ukijua rafiki yangu, au sio? Baada ile mechi kuisha, sawa, alipewa barua moja kwa moja.
Mizozo ndani kwa ndani.
Mizozo ndani kwa ndani, akaitwa moja kwa moja, njoo jukwani toa maelezo. Sasa ile yule ni mwajiri wako, au sio?
Simba nakuangalia huko. Ndio.
Umemwajiri kwa pale na yupo kisheria, yupo kwenye mikataba maalum. Unapomwita kama mtoto wako, kiukweli ile ndio maana na yeye aliona kwamba haikuwa fair kwake. Sawa, akaona kwamba hii kawaida kufungwa ni kama kawaida. Timu yote zinafungwa. Sio za kibongo tu au sio ligi kuu tu hapa Tanzania, au sio? Nyingi zinafungwa huko Ulaya tunaziona zinafungwa, au sio? Kwa hiyo hii ikawa sio sababu. Umeona? Ila mimi naona kwamba ndugu zetu hawa wamekuwa hawana uvumilivu na ndio maana wakaamua kumtimua kocha wao. Lakini bado pia ukiangalia ndugu yangu Sanga, wameleta kocha mwingine. Au wewe ndugu yangu unaona kwamba ni kitu gani kibaya amechokifanya mpaka sasa hivi tena kusitisha mkataba wake? Hiyo ni kuto kujiamini. Yaani naweza nikasema hiyo ni kuto kujiamini. Au sio? Yaani kwamba kile unapona unakanyaga, ndio kama unakanyaga sio. Umeona? Lakini yote na yote sisi tunawaambia kwamba ndugu zetu, tujiamini. Unapochukua kitu chochote kuja kukiweka ndani kwako kwamba lazima ujiamini. Lazima ujiamini, yani ujue kabisa kwamba hichi nimekileta, maana naamini kwamba mpaka unamchukua kocha kumtoa huko ulikomtoa mpaka unamleta ndani ya klabu, ni kwamba tayari umemchunguza, umeangalia michezo yake kadhaa, umeangalia anavyofundisha, ligi gani labda amefanya, ni timu gani alishinda kwenye msimu mzima, ukaamua kumleta kwenye klabu yako.
Naam.
Sasa unapomtimua ghafla binivu, sisi tunaweza kujiuliza hao makocha mimi sijui mikataba yao inakuwaje. Na mwisho wa siku naweza nikasema kwamba labda inawezekana vikao vya ndani kunakuwa kuna kutishiana. Kunakuwa kuna kutishiana mpaka kocha anaamua kuona kwamba bwana familia hata nikafanya maisha yangu mengine. Lakini kama mmeingia kimkataba na watu ambao mnaishi kiubinadamu na mnaelewana, hakuna sababu za kumfukuza kocha. Mimi sioni kama kulikuwa kuna sababu za msingi za kumfukuza kocha, kitu ambacho sikuona makosa yake.
Sawa. Naam, acha na sisi tuishie hapo kwa sababu hayo ni mambo ya uongozi zaidi, hatuwezi jua management ya Yanga Afrika labda mikataba yao ilikuwaje, lakini acha tuende kwenye mada nyingine. Patrick Ruma, hapa nataka tuizungumzie kidogo mchezo wa Yanga Africa dhidi ya Ken Gold.
Naam. Ken Gold
Nadhani Yanga Africa alitoka pale na ushindi wa goli 6 kama sijakosea.
6-1.
Na hebu nini maoni yako kulingana na performance ya Yanga hususan katika ile mechi?
Yani kwa ujumla mechi ya Ken Gold dhidi ya Yanga, Yanga alikuwa mtawala wa mechi muda wote, katawala mchezo, kaufanya anavyotaka na magoli mengi kapata.
Okay. Okay.
Kikubwa ilikuwa ni ile kujiongeza confidence kwa individual wachezaji mmoja mmoja wa Yanga.
Okay.
Ukiona kama Dube anafunga, anafunga, Mzize anafunga, anafunga, wanaanza kupandisha confidence yao, wanarudi kwenye morali yao.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi wameanza taratibu taratibu, kadri unavyoona Yanga anazidi kuongeza magoli, maana yake watarudi kwenye level yao ile ile ya kila siku, wanafunga, wanashinda, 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 kila siku utashuhudia magoli mengi.
Okay. Okay.
Na kama wataendelea hivi hivi, kwa sababu striker, sifa striker kila siku afunge, ndio anakuwa mazoea yake kila siku kufunga.
Okay.
Kama Dube amepoteza nafasi nyingi, lakini kafunga goli mbili, inampandisha moli bado.
Naam.
Zaidi zaidi tumeona pia madhaifu machache ya Yanga. Ona mtu anafunga goli katikati ya uwanja licha ya kupewa maelekezo, kwa maana Chama kabla ile goli la Ken Gold ya kusawazisha moja ya kutia machozi, Diarra alikuwa katoka kwenye box kidogo.
Ndio.
Chama aliona ile kabla mpira kwanza, Chama alimpa ishara bwana Diarra kwamba rudi golini hapa, anaweza kashuti, ila unaona mawasiliano hayakuelekezwa kwa muda ule, sababu kama angemsikiliza labda.
Hayakuwa mazuri.
Kwa hiyo ni madhaifu madogo madogo kwenye communication, pia kusikilizana.
Naam.
Kwa hiyo wanapandisha moli, wanarekebisha makosa kidogo kidogo. Yanga alikuwa mtawala kwenye mechi, amedeserve kupata ushindi wa goli 6.
Okay, shukrani sana Bwana Patrick Ruma, mchambuzi wangu wa zamu siku hii ya leo. Lakini kabla hatujaenda katika mchezo wa Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club, ngoja kwa uchache sana Dr. Liki.
Naam.
Je, unauzungumziaje mechi ya Yanga Afrika dhidi ya Ken Gold kwa uchache sana?
Mimi naweza nikasema kwamba kwanza kabisa naweza nikasema pamoja kwamba na kumleta kocha wao kwenye game hiyo waliocheza dhidi ya Yanga na Ken Gold, sawa, siwezi nikamsifia kocha pale, mimi nitamsifia mchezaji mmoja mmoja ndani ya pitch.
Okay. Okay. Naam.
Sawa.
Mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, Dr. Liki anasema kwamba yeye hawezi akamsifia kocha. Kwanza kabisa ilikuwa ni mechi yake ya kwanza, lakini pia yeye anaenda kumsifia mchezaji mmoja mmoja. Labda sijui ni kwa nini. Kwa nini Dr. Liki unasema kwamba unamsifia mchezaji mmoja mmoja?
Kwa sababu nikiangalia wenzetu walikuwa kwenye michuano ya kimataifa, lakini baada ya kufeli, sisi tunasema yoyote anaweza kafeli kwa nafasi yoyote, lakini baada ya kufeli wakaona kwamba hasira zao zote zirudi kwenye michuano midogo ambayo ndio hii tulionayo kama ligi kuu, sawa bwana.
Ya kimataifa. Okay. Okay.
Kwa hiyo wakaona kwamba ni namna gani wanaweza wakaonyesha uwezo wao na kuweza kuwaridhisha mashabiki, sawa, ni kupambana kwa kila hali na mahali, sawa. Mimi naamini kwamba Yanga hata kama kwa kipindi hichi hata kama kocha asingekuwa amekuja, ile mechi walikuwa na uhakika wa kushinda, kwa sababu naamini kwamba wachezaji wa Yanga ni kweli, pamoja kwamba mimi ni shabiki wa Simba lakini pia sio kwamba anaweza nikasema anaichukia Yanga, hapana, siwezi kuichukia Yanga, lakini naweza nikasema kwamba wachezaji, ndio maana nasema kwamba moja kwa moja kwamba ninasifia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya pitch, walifanya vizuri na mwisho wa siku wakapata matokeo.
Okay. Naam. Mmoja mmoja. Naam. Okay. Naam, hayo ni maneno ya ndugu yetu Dr. Liki, ni miongoni mwa viongozi wa tawi la Simba Sport Club lililopo maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi. Yeye maoni yake anadai kwamba yeye hamsifii kocha bali anasifia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja juu ya ile mechi ya Young Africa dhidi ya Ken Gold. Na Patrick Ruma, naomba tukaiangazie mechi ya Fountain Gate dhidi ya Simba. Yaani kwa haraka haraka naweza kusema kwamba Simba Sport Club ilibanwa mbavu. Lakini pia nimeona katika DM yangu baadhi ya watu wengi ambao wanatufuatilia wamekuwa wakini DM sana kwamba oh, mbona uchambuzi hamjaufanya, uchambuzi wa Simba kupata suluhu. Lakini siwezi kutaja kila mmoja, nimeona watu ambao walituma message zao, ila kuna bodaboda mmoja maarufu sana Kinyamwezi anakwenda kwa jina la Salum. Yeye aliandika sana comment yake ndefu sana pale, nikasema anyway, ngoja tutajaribu kulionea hili, lakini kwa sababu ni changamoto tu za hapa na pale, ndio maana tulishindwa kutoa uchambuzi ambao ni yakinifu.
Ya, ni muda tu, sawa.
Hebu nenda kaelezee Watanzania wanaotufuatilia Sanga Media TZ. Simba Sport Club wapi alifeli? Na Fountain Gate wapi alimbaini Simba Sport Club?
Kuhusu mechi ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club, wametoka sare ya bao 1-1, mechi ambayo wamegawana pointi 1-1.
Naam. Ndio.
Simba kiukweli mchezo ulikuwa mgumu kwake kutokana na kocha wa Fountain Gate mbinu zake alizokuja nazo.
Okay.
Alibana kwenye mianya ambayo Simba ashazoea kupitisha mipira.
Okay.
Simba anapitisha mipira kutoka kati kwenda pembeni.
Okay.
Ikishaenda pembeni ndio inarudi ndani. Wao wanaruhusu mipira kuingia ndani, lakini kwenda pembeni wakawa wameblock zile njia zote. Kwa hiyo wakawa wanalazimika
Kwa kifupi ni kwamba walibana ile mianya au zile njia.
kwa hiyo wachezaji wa Simba na mbinu zao zikawa wanalazimika sasa wachezaji wa kokote waingie nayo moja kwa moja, kitu ambacho kilikuwa kigumu pia.
Okay.
Walikuwa wako very tough, wako tackle ni wako accurate 100%, wako kwenye kujituma asilimia zote, yani walikuwa wamejitoa kivyovyote kwenye game plan yao.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo walistick kwenye plan yao, ndio maana game ilikuwa ngumu sana kwa Simba. Ukiona hata first half alijaribu kutengeneza nafasi, zilipatikana baadhi, lakini pia ukosefu wa umakini wa nafasi zikapotea. Bado naendelea kuwasifia kocha na wachezaji wa Fountain Gate wamejitoa, wamejituma kwa kweli.
Okay. Okay.
Simba akatengeneza nafasi, hata goli lao umeona ilikuwa fast build up, yani walingekuwa wamerudi tena kwenye nafasi zao, huenda goli isingepatikana.
Okay.
Walifanya fast build up, accuracy na nini tunasema intelligence ya bwana Charles Chayaua kumpa Ladack Chasambi, Chasambi akaweka ndani, Ateba akafunga goli zuri kabisa.
Na hapo hapo bwana Patrick, ndio.
Tukizungumzia goli sasa la Fountain Gate, goli la Fountain Gate tunasema Fountain Gate wao baada ya goli la kwanza kufungwa wakawa wamekubali hilo hilo lishie moja, na hata Simba wenyewe wakaona sawa, ila kwenye makosa ya mchezaji binafsi moja moja ndio akafanya tena kupelekea Fountain Gate wapate goli la kusawazisha kupitia kwa Ladack Chasambi.
Ndio. Okay. Naam, naam. Okay.
Goli alilojifunga hatukuona sababu, wote Angalia mpira, hakuna sababu ya Ladack Chasambi kupiga ule mpira moja kwa moja bila kumwangalia kipa position aliyokuwepo, bila kutuliza, bila kuangalia option nyingine ya kwenda kuattack.
Okay.
Akafikiria kurudisha nyumbani ambayo sio mbaya, lakini at least ange control ball, kwa sababu sheria za mpira zinasema usiruhusu mpira kupita uwezao kuzuia.
Ndio. Okay.
Ibidi azuie alafu angalie wapi anaupeleka, lakini ya kufanya vyote looking yake ilikuwa mbovu kwa sababu Yusuf Kamara alikuwa tayari kashatoka kwenye goal line, ametoka possession, akapiga kwa bahati mbaya isivyo kwa bahati goli la kujifunga kutoka Ladack Chasambi likawasawazishia goli Fountain Gate, mechi ikaishia hapo.
Okay.
Wakarudi kwenye plani yao kama unavyoona, wakaendelea kuziba mianya, nafasi zinapatikana, wanakosa tena Simba. Kwa hiyo mimi niwape credit Fountain Gate, walikuwa na mbinu mikakati mizuri, wameshindwa, wamefanikiwa kuwazuia Simba kwenye mtaji wa mbinu zao za kupitisha mipira pembeni na kuingiza ndani, wanasema is in the goal, in the box, out, inside, score, lakini zote ikashindikana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunasema credit kwa Fountain Gate, wamejitahidi, wamecheza game nzuri, wametuonyesha game. Tumeona tactics zilikuwa nyingi sana mchezo, ndio maana wengi huwezi kuelewa mechi ya Simba Fountain Gate kutokana na tactics zilikuwa nyingi sana.
Naam. Okay.
Watu walicheza kwa tactics, kwa hiyo walideserve sana.
Okay. Na hapo Bwana Patrick Luma, isivyo bahati kama ulivyosema mwenyewe hapo awali, nimejaribu kupita katika mitandao ya kijamii kwenye baadhi ya akaunti za watu mashuhuri, hatutoweza kuwataja wote, lakini nimeona Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba hapo awali katengeneza kabisa jezi ambayo kaandika jina lake na kaandika jina la Chasambi.
Ndio.
Je, unaona hii hali inayoenda kuendelea sasa hivi, Ladack Chasambi atakuwa yupo katika hali gani ya kisaikolojia?
Kwanza Ladack Chasambi inabidi atambue kwamba kuna mashabiki, kuna viongozi, kuna wachezaji wenzake.
Okay. Okay.
Mashabiki the way, ukifanya vizuri wanakusifia, ukifanya vibaya wanakutupia hapo hapo mawe, hawacheleleshi.
Okay.
Ila viongozi ndo wanaweza kukuweka kwenye mstari na wachezaji wenzako wanakupa support gani.
Okay. Okay.
Kwa ninavyoona Manara ni mshereheshaji tu wa mashughuli na nini nini, kwa hiyo haimwezi kumwasili Chasambi kama kwa Manara, ila kama ataendelea kujutia kwa makosa aliyoyafanya na kuacha, kwa sababu yale ni makosa ya wachezaji.
Okay. Okay.
Kila mchezaji afanya makosa.
Naam.
Tumeshuhudia Che Malone akifanya makosa, tumeshuhudia mechi ya juzi ya Diarra akafanya makosa kwa sababu aliambiwa, lakini kwa kuwa goli alikwenda kwa asili chochote kwenye ile mechi alikuwa kosa.
Okay. Okay.
Tumeshuhudia yeye kafanya kosa ambalo ilikuwa ni la muhimu, yani limepelekea wao kupoteza pointi na kushindwa kurudi tena kileleni. Kwa hiyo kosa dogo ambalo linamletea impact kubwa endapo asipotuliza akili, inabidi a calm down.
Okay.
Yeye ni mchezaji ambaye ana machua bado hajakomaa. Simba wao wenyewe wanachukulia kama wao ndo mziwanda ule Chasambi, wanamlialia kijana wao.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa inabidi mashabiki wa Simba kama mashabiki wa Simba waelewe kwamba kuna makosa kwenye mchezo wa mpira.
Okay.
Tushashuhudia makosa mengi, sio lile tu la Chasambi, sisi tushashuhudia makosa mengi sana kuanzia hapa Tanzania mpaka Bongo, makosa mengi.
Okay.
Lala akafanya kosa la kawaida ambayo inabidi tu yeye mwenyewe ili arudi tena kwenye mstari aweke chini, iliyopita amepita, tugange ajayo, ajirekebishe, nafasi aendelee kupewa ili aongeze confidence ya kujiamini, arekebishe makosa.
Okay. Ndio. Naam, mtazamaji wa Sanga Media TV, hii ni Fair Play. Hiki ni kipindi chako cha michezo kinachorushwa kutoka jijini Dar es Salaam. Bwana Patrick, kabla sijampa fursa mshabiki wa Simba Sport Club Bwana Dr. Ricky, lakini kwa nataka hebu tuelezee, waambie wa Tanzania, waambie wanaotazama Sanga Media TZ kwa sasa. Je, msimamo wa ligi katika top 4 katika ligi kuu ya Tanzania bara ukoje mpaka sasa?
Kwa msimamo wa ligi ya Tanzania mpaka sasa Yanga Afrika kama unavyojua anaongoza ligi akiwa na nafasi yake ya kwanza na pointi zake 45.
Okay.
Simba akishika nafasi ya pili akicheza michezo 17 sawasawa na Yanga na pointi zake 44.
Ndio.
Azam FC sasa hivi yuko kwenye mchezo dhidi ya Pamba FC, matokeo yao ni 0-0.
Ndio.
Mchezo wao wa 18 huu ana pointi zake 40 akiwa nafasi yake ya tatu.
Okay.
Singida akikamata nafasi ya nne akiwa pointi 34 na watano kwenye NBC Premier League ni Tabora United na pointi zake 28.
Ndio. Okay.
Tatu za mwisho tuanzie kwenye playoff mpaka kushuka daraja.
Naam.
Nafasi ya 13 ni Tanzania Prison na pointi zake 17 akifuatiwa na Pamba Jiji nafasi ya 14 akiwa na pointi zake 16.
Okay.
Nafasi ya 15 ni Kagera Sugar wana Nkurukumbi akiwa na pointi zake 12 na uruza mkia ni Ken Gold ana pointi zake 6.
Huo ni msimamo wa ligi kwa ufupi, wa juu, watano za juu na wanne wa mwisho wa ligi.
Okay. Okay, shukrani sana. Sasa Bwana Patrick Ruma, kabla sijakupa fursa ya kuangazia kidogo katika mechi za Ulaya, lakini ngoja turudi kidogo kwa Bwana Dr. Liki. Hebu kwa uchache sana. Nadhani sijajua kama ulipata fursa ya kuangalia mechi ya Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club au la. Kama ulipata fursa kwa uchache sana, unauangalia yule mpira wa Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate?
Ingawa mchezo ule nimeuona kwa dakika za 45 za mwisho.
Okay.
Na naweza nikasema kwamba mchezo haukuwa mbaya. Mchezo ulikuwa mzuri.
Okay.
Wachezaji wote, timu zote mbili waliingia uwanjani kwa niaba ya kutafuta matokeo.
Okay.
Lakini naweza nikasema kwamba Simba kama Simba, kama alivyoongea ndugu yangu hapo Bwana Patrick kwamba ni kweli Simba ilikuwa inatafuta njia namna gani ya kuweza kumfunga ndugu yetu.
Okay.
Lakini ile mianya ilikuwa kidogo haipo vizuri. Lakini kwa sababu Simba kama Simba unaweza ukamziba kokote kama unavyomjua, sawa? Hivyo vyote atakufunga. Au sio bwana?
Okay.
Lakini mwisho wa siku alifungwa goli moja. Na baada ya kufungwa goli moja nimeona makosa yaliyofanyika kwa ndugu yangu Chasambi. Yale ni makosa ya kawaida. Mimi binafsi nikiwa kama shabiki wa Simba siwezi nikamlaumu sana sana sana, sawa? Kwa sababu wanasema hata mkono ukishika mavi huwezi kuukata. Yale ni makosa ambayo yametokea na hajaanzia kwa Chasambi.
Naam, naam.
Wapo wachezaji wakubwa, sio wa Tanzania tu, mpaka wa Ulaya wamefanya makosa kama yale.
Okay.
Wamefanya sana. Lakini nikija nikizungumzia kwenye swala la kosa la Chasambi, kuna watu naweza nikasema ni ushamba. Ule ni ushamba. Au sio bwana?
Okay.
Ushamba. Unajua kujifunga kwa Chasambi sio sababu ya kuweza kutendi mtandaoni kwamba kwa nini kajifunga.
Okay.
Tungesema hivyo basi hata lile kosa ambalo alifanya Diarra tungeweza kuliweka mtandaoni kwamba kwa nini kafanya hivyo.
Wameweka hivyo kwa sababu mlikuwa mnawatania sana, jokes zilikuwa nyingi sana, kwa maana mkawa mnawazia kwamba goli moja la Ken Gold ni sawa sawa na sita ya Yanga. Kwa hiyo mechi kama imeisha sare fulani hivi. Kwa hiyo na wenyewe wakawa wanafanya kuequalize vile maskani.
Alafu
Goli la Chasambi ni bora kuliko alifungwa Diarra, yaani wanafanya jokes tu zote za utani.
kitu kingine ndugu mtangazaji, sawa? Ndugu mtangazaji nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Hebu angalia goli sita umemfunga nani? Yeah, angalia goli sita umemfunga nani? Alafu angalia goli bora umefungwa na nani? Sawa bwana? Yaani hiyo vitu unatakiwa kuangalia. Goli sita umefungwa na nani? Au sio bwana? Alafu goli bora umefungwa na nani? Yaani wewe umefunga timu goli sita, sijui niseme ipo kwenye kiwango gani kwenye klabu au kwenye klabu bingwa. Ipo vipi? Ni kwamba ipo chini kabisa. Wale ni kama watoto ambao bado wanahitaji kuinuliwa. Unaenda kumpiga goli sita bila huruma. Lakini akakufunga goli moja ambalo tayari naamini kabisa inawezekana msimu ukaanza mpaka ukaisha.
Hayo ndo matani ambayo yamewasababisha na wenyewe wafanye hivyo.
Au sio bwana? Aliye kutokea goli kama hilo. Kwa hiyo sasa mimi naweza nikasema kwamba nikirudi kwenye point kwamba ni ushamba. Wewe unatoka kabisa hapo unakotoka unaenda kuandika jezi Chasambi. Mimi huwa nasema hivi, sawa? Sanga Media. Sawa bwana?
Ndio.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukimuona mtu, sawa? Mimi hapa nilipo nikavaa t-shirt imeandika Sanga Media, ni kwamba nakuproduce na kutangaza.
Ndio. Ndio.
Tuna vizuri?
Ndio.
Kwa kiwango chochote. Inawezekana yeye anavyoandika Chasambi akaona kama anambeza au anamdhalilisha.
Ndio.
Kumbe ndio anaenda kumtangaza zaidi. Kwa mimi naweza nikasema kwamba waendelee, sio jezi moja, wachape nyingi sana. Ikiwezekana wagawane mashabiki wote wa Yanga wamvae Chasambi. Sisi kwetu tunasema kwamba ni ujiko kwa sababu mnatusaidia kututangaza.
Ndio. Naam.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Wanasaidia kufanyaje? Kututangaza.
Okay.
Yaani hata mimi ningekuwa Chasambi ningesema afadhali. Na wapo ambao wachezaji labda wanatamani na wenyewe watangazwe. Chasambi inawezekana alikuwa hajulikani, lakini kupitia hiyo akajulikana.
Naam, naam.
Akajulikana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wenyewe waendelee, wachape, waweke, lakini mwisho wa siku sisi tunasema boli liendelee.
Okay.
Sisi Chasambi ni mchezaji wetu na sisi hatujambeza wala hatujaenda kugombana naye, na tunasema mechi inayokuja atacheza na nyingine atacheza na atacheza.
Okay.
Yale ni makosa ya kawaida tu ndugu yangu.
Okay, shukrani sana. Naam, watazamaji wa Sanga Media TZ, huu ni mwendelezo katika kipindi chetu cha michezo. Tutakuwa tunatenga baadhi ya siku, tunapita mtaani, tunamchukua mshabiki mmoja wa klabu iwe ya Azam, iwe Singida, iwe KMC, iwe Yanga. Hivyo kama leo hii tumeanza na mshabiki wa Simba Sport Club Bwana Dr. Liki ambaye anatoka katika tawi maarufu sana ambalo lipo maeneo ya Kinyamwezi. Hivyo hata vipindi vingine ambavyo vitafuata tutachukua mashabiki wa klabu zingine, tutajoin nao katika vipindi vyetu vya michezo. Naam.
Bwana Patrick Luma.
Naam.
Hebu ngoja nikuache sasa upite kidogo waambie Watanzania au waambie wanaoifuatilia Sanga Media TZ mwenendo wa ligi kuu ya Uingereza na baadhi ya ligi mbalimbali ambazo umewaandalia hapo, jaribu kuwapitisha pitisha kwa juu juu. Uwanja ni wa kwako bwana Patrick Luma.
Asante sana, asante. Asante sana meneja Sanga. Bwana ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, na sasa tunaruka tunaenda ugaibuni kwa uchache, kwa haraka haraka takupitisha tetesi za soka, usajili umeendaje mpaka sasa. Dirisha ishafungwa usajili dogo, sasa tunaangalia maongezo waliofanya baadhi ya timu pale Uingereza.
Okay.
Timu iliyotumia bajeti kubwa Uingereza ni Manchester City ikisajili wachezaji Omar Marmoush kutoka Eintracht Frankfurt na nani wana beki wao kutoka Lens.
Okay.
Wamesajili wachezaji wawili, wameongeza kitu kwenye timu kama Pep Guardiola ameona timu yake kidogo haiko stable baadhi ya maeneo, kaamua waimarishe ushambuliaji na kwenye defense line. Usajili huyo kidogo umetikisa tikisa Uingereza ni timu ya Aston Villa ikimsajili winga kutoka Paris Saint-Germain Marco Asensio,
Okay.
wakimsajili pia Marcus Rashford kutokea Manchester United. Unaona kiasi gani sasa wamejiimarisha pale kwenye forward line ya Aston Villa. Wanaonyesha wanaitaka tena top 4 wakiwinga attack forward line attack ya Unai Emery ikiwa na Marcus Rashford, Ollie Watkins pamoja na Marco Asensio. Hiyo ni Aston Villa ndugu mtazamaji. Sasa mechi za siku ya jana kulikuwa na mechi za FA pale Uingereza. Ligi kidogo imesimama. Sasa pale Uingereza mechi za jana alikuwa akicheza Chelsea alicheza na Brighton akakubali kichapo cha bao 2-1. Newcastle alicheza na Birmingham. Newcastle akiwa ugenini alishinda bao 3-2. Fulham akiwa ugenini alishinda bao 2-1 dhidi ya Wigan Athletic. Aston Villa akiwa nyumbani akatoka suluhu ya 3-3 na Stoke City akafuzu kwa penalty. Southampton akiwa nyumbani akakubali kichapo ya bao 1-0 dhidi ya Burnley.
Okay.
Bristol City na West Ham wakatoka suluhu ya 0-0 na Bristol City akafuzu kwa mikwaju ya penalty.
Ndio.
Everton akiwa nyumbani pale Goodison Park akakubali kichapo cha bao 2-0 dhidi ya watoto wa Bournemouth, watoto wa London.
Okay.
Coventry City akicheza na Ipswich, Ipswich akapata ushindi wa bao 4-1.
Okay.
Luton alicheza na Manchester City, Manchester City alifanya comeback ya bao 2-1.
Ndio.
Leeds United alicheza na Millwall, Millwall alishinda 2-0.
Ndio.
Hayo ni michezo ya jana FA Cup. Leo kuna michezo mingine itachezeka.
Okay.
Mpaka sasa Blackburn Rovers na Wolves game imeshakamilika, Wolves akishinda bao 2-1.
Ndio.
Mchezo wa habari ni Portsmouth dhidi ya Liverpool saa 12 utachezeka. Aston Villa dhidi ya Tottenham, yote ni FA Cup leo.
Ndio.
Huo ni kwa uchache pale Uingereza, ila kutakuwa na michezo michache pale Italy leo. Lazio watacheza na Monza, pia nani Barcelona kama unavyojua, tuende La Liga.
Okay. La Liga hiyo.
La Liga jana kulikuwa na baadhi ya michezo ikiwemo na Madrid Derby.
Okay.
Celta Vigo alipata ushindi wa 3-1 dhidi ya Real Betis. Atletico Bilbao alishinda 3-0 dhidi ya Girona na Las Palmas alikubali kichapo cha bao 2-1 dhidi ya Villarreal.
Okay. Okay.
Tuje kwenye Atletico Madrid Derby, ni Real Madrid alipata bao 1 na Atletico Madrid ikapata bao 1. Mechi ikaisha kwa sare ya bao 1-1.
Wanatoshana nguvu.
Madrid walichomoa bao hilo dakika za jioni jioni baada ya goli la penalty la Antoine Griezmann.
Okay.
Hiyo ni kwa uchache ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho, tutapita kiundani tuangalie michezo ya UEFA inayofuata hatua ya playoff ikiwemo Manchester City na Real Madrid.
Okay.
Ni Jumanne ndugu mtazamaji, tukutane hapa tena Jumatatu on Fair Play. Hii ni anga ya kimataifa kwenye Fair Play.
Asante mtazamaji wa Sanga Media TZ, shukrani sana za dhati zikufikia wewe mtazamaji wetu ambaye usite kusubscribe channel yetu, lakini pia nyuma ya kamera alikuwepo Daudi Kisonga. Shukrani za dhati ziwaendee mchambuzi wangu wa zamu anakwenda kwa jina la Patrick Ruma. Lakini hatukuwa pekee yetu na Patrick Ruma, tulikuwa na mshabiki, ni mshabiki au kiongozi wa tawi la Simba Sports Club ambalo lipo tawi la Simba ambalo lipo maeneo ya Pugu Kinyamwezi, anakwenda kwa jina la Dr. Liki. Hivyo tunasema asante, asante, shukrani za dhati zikufikie popote pale ulipo. Shukrani sana.
Asante sana.